Okay, hii ni Jifunze Leo YouTube channel. This is Jifunze Leo YouTube channel. Karibu sana uweze kujifunza usomaji wa silabi na herufi au fonolojia na matamshi ya lugha ya Kiswahili. Welcome to learn Swahili syllables and Swahili syllable breaking or phonology. Now, let us start. Sasa tuanze. Kichwa chetu cha habari kinasema hivi: kusoma silabi za Kiswahili. Kusoma silabi za Kiswahili. Narudia tena. To read Swahili syllables. Kusoma silabi za Kiswahili. Hicho ndi kichwa chetu cha habari. That is, oh, this is our heading. This is our heading. Okay? Don't miss to subscribe this channel, to like and share without forgetting to comment. Okay, usikose kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia usikose kutoa maoni yako hapo chini. Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Ukitaka kujifunza zaidi kupitia WhatsApp, if you want to learn through WhatsApp in deep, kwa undani zaidi, tupigie namba 0755 75 43 91. If you want to learn Swahili syllables, how to form words, how to form sentences, in general, you are going to know Swahili language, reading, writing and speak through my effort of teaching you. Kwa hiyo utajua kujifunza kusoma, kuandika kupitia jitihada za mimi kufundisha. International number, namba ya kimataifa ni jumlisha 255 75 43 91. International number is plus 255 755 75 and then 91. Plus 255 755 75 43 and 91. Okay? My name is Teacher Paul Mgaya. Jina langu naitwa Teacher Paul Mgaya. Tunaanza kujifunza kusoma. Lengo ni kujua kusoma silabi za Kiswahili na kuunda maneno. The purpose is to know how to read the Swahili syllables and how to form words, how to form sentences. Okay? Mfano, tunaenda kusoma kama ifuatavyo. For example, we are going to read as follows. The line number 1, this one. Mstari namba 1 huu hapa. Silabi zake zinasomwa kama ifuatavyo. These syllables is as a follow. We read these syllables as a follow. Ma, me, mi, mo, mu. Okay? The next line, mstari unaofuata, tunasoma silabi hizi kama we read these syllables as na, ne, ni, no, nu. Unaweza ukaanza mwishoni. You can start at the ending. Nu, no, ni, ne, na. Mstari wa mwisho kabisa, the last line, this one. Huu mstari wa mwisho kabisa. Huu mstari, hizi sio silabi za Kiswahili. Katika kufuatilia na kusoma kwa undani, hizi sio silabi za Kiswahili. Okay? This line, it is not Swahili syllables. Okay? Tunaweza tukafundisha aina hii ya matamshi. We can teach you this kind of word, this kind of parts of words, okay, and terms of phonology, okay. Hizi tunasema ni vipande vya maneno. In English we say syllable breaking, syllable breaking, vipande vya maneno. Hii tunasoma kita, kite, kiti, kito, kitu, japo hapa na o lakini inabidi iwe u, kitu. Okay? Kitu. So kita, kite, kiti, kito, kitu. Kwa nini nimefundisha? Why I teach you? Sio miongoni mwa silabi za Kiswahili. It is not among of Swahili syllables. Lakini kuna maneno mengi sana yanaundwa na aina hii ya vipande vya maneno. It is among of the Swahili syllables, but there are many words made with this kind syllable breaking. Syllable what? Breaking. Mfano wa maneno ambayo yanaundwa ni kama ifuatavyo. Example of the words that can be formed through kita, kite, kiti, kito, kitu is what? Is nukta. Is what? Is nukta. Maneno ambayo yanaweza kaundwa hapa ni hii hapa. Nukta. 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 Kwa hiyo therefore hii hapa tunasema ni kipande cha maneno au nasema matamshi au fonolojia. Sawa? Hivyo basi ujue kwamba ndivyo inasomwa hivyo kita. Kuna maneno mengine utashangaa, mfano maktaba. Mfano maktaba. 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 Unaona kabisa, you see now, kuna breaking syllable, kuna matamshi, kuna fonolojia ya maneno ambayo inasomeka kita, ambayo ipo katikati ya neno maktaba, ambayo tunamaanisha in English we say what? Library, book library, book what? Library. And we say that nukta, nukta is a full stop. Okay? Here unaona kabisa kita imefanya kazi yake. Lakini ma ndo hii hapa, tumechukua ndo hii hapa ma, maktaba. Na ba nishafundisha. Ba, I was already taught you that ba baby bobu. Okay? Maktaba, maktaba. There are other words. There are other words like tractor. There are other words. Kuna maneno mengine kama vile tractor, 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 tractor. Okay? Kuna maneno mengine kama vile dikteta, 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 kite, here, this one, kite. Dictator in English is a dictator. Okay, but should be in English. Dictator, mtu katili. Okay? Dictator. Dictator. Haya maneno yanatokana na nini?
Na hizi fonolojia au matamshi ya maneno ya lugha ya Kiswahili. Nimeona bora nikufundishe kitu hichi. Shuleni huwezi kufundishwa kwa sababu sio miongoni mwa silabi za lugha ya Kiswahili. Okay, bila shaka najua mmejifunza. Kuna silabi zingine kama ma, me, mi, mo, mu. Nilishafundisha hizi ma, me, mi, mo, mu kwenye chaneli. Kwenye baadhi ya video nimefundisha hizi na, ne, ni, no, nu. Nimefundisha kwenye chaneli, lakini usikose kusubscribe hii channel. Don't miss to subscribe this channel, like and share. Comment down even if you don't know how to read and write. Thank you for watching my video. My name is Teacher Paul Mgaya from Tanzania. Thank you.